Hello Mama Doris. Naona uko kupitia pitia vifungu katika Biblia. Mimi nimekuwa mvivu sana, utafikiri sikuwa mtu wa kwaya enzi zangu.
Nakushangaa, sijui pepo gani limekuingia.
Hata sio pepo. Unajua nachoka sana, na ndio maana natamani Doris amalize kama sio kusitisha masomo ili aje kunisaidia baadhi ya majukumu.
Jamani, majukumu gani? Kazi gani unayofanya ngumu ikiwa kazi zote nafanya mimi?
Hizi safari za vikao na ma CEO wa makampuni tofauti tofauti zinanichosha sana. Unajua ni karibu siku 4 katika kila wiki. Wewe mwenyewe wakati mwingine unanipa ni press order za bidhaa nje ya nchi. Hiyo nayo ni kazi ngumu mke wangu.
Haya. Basi sawa mume wangu, nimekuelewa. Safari ya wapi?
Na kwenda ofisini kupeleka document, kisha narudi ili tushinde pamoja. Safari yako si ni kesho? Lakini pia sijui utatumia usafiri gani kuondoka.
Nilipanga kuondoka na dereva, lakini naona kama nitachoka sana.
Actually naona itakuwa vizuri zaidi ukitumia usafiri wa ndege kwa sababu muda mchache sana utakuwa umeshawasili Dar es Salaam.
Basi dereva nitamtumia kutoka hapa mpaka airport.
Sawa. Acha mimi niwahi ili niwahi kurudi ili tushinde pamoja. Naomba chakula changu upike wewe tafadhali.
Ondoa shaka kipenzi.
Asante.
Napambana mpate haki yangu nisipoteze.
Lakini ilipaswa kunisikiliza na sio tu kuondoka. Mbona nilimuonyesha kukubali kosa? Ingia.
Habari yako binti?
Nilikwambia ufike saa 4. Sasa hivi ni mchana. Huu ni muda wangu wa kwenda kula.
Kosa binti ni la kwangu. Nilishindwa kuacha kikao. Naomba unisamehe. Hata hivi sijaja mtupu. Kuna kibahasha kidogo ambacho nimekuja nacho kwa ajili ya kuomba msamaha kwa kuchelewa. Sawa?
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo umezoea kununua haki za watu, si ndio? Unajiongezea makosa mzee. Ili nitaliandika kama kosa lako la tatu, ukiachana na la udhulumaji wa shamba na la ubakaji. Lazima ushtuke kwa kuwa ulikuja na moja tu la shamba. Sasa mzee, nakupa chaguo. Urejeshe shamba la Mama Wema kwa makabidhiano ya kimaandishi kwamba hautomsumbua tena, au nipeleke kesi zote tatu mahakamani, maana uthibitisho wa daktari kuwa Mama Wema aliingiliwa kimwili kinguvu tayari ninao.
Naomba usinitishe kuhusu hilo.
Halina ushahidi wowote kuwa mimi nilimuingilia kinguvu. Hata hivyo, ilikuwa simwachi hivi hivi. Kuna kitu kidogo nilikuwa namwachia, na ilikuwa kama biashara na yeye.
Mzee, mimi sibahatishi katika kufanya kazi. Nimeshatengeneza ushahidi ambao umekiri kwa kinywa chako mwenyewe kuwa ni kweli ulimuingilia kinguvu Mama Wema. Aya, inuka. Nenda ukaongea na uliyempa shamba, ukamwambie kuwa mambo yameshakuwa magumu.
Jamani,
Ondoka ofisini kwangu.
nyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa kisawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana
Asante Mungu, maana nimemwona kuwa ametishika.
jasho langu nilipoteza bure. Napambana jasho sikutete kisa cheo na kujipandisha muda.
Kumekucha. Hapo lazima nikikuuliza shida nini utaniletea matatizo ya kazini.
Ndele anataka kuniingiza kwenye matatizo. Amefanya upuzi ambao hauvumiliki na mbaya zaidi, hanipokelei simu yangu.
Kakufanyaje sasa? Si ukae unielekeze kwa utulivu.
Wewe ungekuwa mimi ungekaa? Nakuuliza ungekaa? Hivi unajua namna gani Ndele anaweza kuniingiza kwenye matatizo makubwa?
Haya. Basi yaongee hayo mambo kwa kusimama hivyo hivyo, kama unadhani hiyo ndio nafuu yako. Sasa unakaa kimya hivyo ili mimi nielewe nini? Nawezaje kusaidia kama sijui shida ni nini?
Ndele amekuja kazini. Amemwambia OCS kuwa ameibiwa ushahidi ndani ya gari yake, tena pale kituoni.
Sasa shida inayokutesa wewe ni ipi? Kama ameamua kujisemea mwenyewe.
Kwa hiyo hapo huoni shida ilipo? Hauioni? Yaani mtu umekubaliana naye ajifanye kuwa amepoteza kumbukumbu na asisemi kuwa ushahidi umeibiwa. Afu yeye anakuja anaweka mambo wazi bila hata kunishirikisha.
Kwa kweli kwa upande wangu mimi hapo naona hakuna shida. Hata kama wewe ndio ulikuwa mtoa wazo. Maana Ndele amejisemea mwenyewe. Sasa wewe hapo tabu unaipatia wapi? Labda kama una jambo lako binafsi linalokusumbua kutokana na hiyo.
Jambo langu gani sasa? Wewe unadhani mimi mkuu atanielewa vipi? Kwa vile juzi nilivyomwaminisha kwamba Ndele alipoteza kumbukumbu, halafu leo ajue kwamba hakupoteza, bali ushauri wangu mimi ndio uliomfanya aongope. Sijui kwa nini ulioni tatizo hapo.
Kwani mkuu amekushutumu au amekulaumu kwa hilo? Huenda hata hujatajwa, ila wewe kujishuku sasa.
Sasa kwa nini Ndele apokee simu zangu?
Kwani ni mkeo yule mpaka iwe lazima kukupokelea simu? Wewe nahisi unachanganyikiwa wewe. Kila siku nakukatazaga kujifanya wa muhimu kwenye matatizo ya wenzio. Ona sasa mwenzio hata kukupokelea simu hakupokelei. Huenda amekuhisi wewe ndio mwizi mwenyewe labda.
Mwizi? Yaani mimi niibe ushahidi kwa sababu zipi? Au kwa ubaya gani nilokuwa nao mimi na yeye? Maana kwa kufanya hivyo ni kumuumiza rafiki yangu na tabu nitazipata mimi mwenyewe tena.
Bwana utajua mwenyewe. Kwanza nishakataa kunishirikisha matatizo yako ya kazini.
Kwa nini nimshirikishe nani?
Utajua mwenyewe bwana. Acha nijiandae niende zangu kwa Melina, maana naye amenipigia simu kachanganikiwa kama wewe.
Ani mnyonge mnyonge.
Kwa namna yoyote ile nitahakikisha huumii tena. Nitakufanya uwe miongoni mwa watu ambao wanafurahia mapenzi katika hii dunia. Wewe ni wa thamani kwangu. Umekuwa wa kwanza na nitakufanya uwe wa mwisho.
Hata sijui huwa unawaza nini unaponitazama, lakini wewe ni mwanaume ambaye sitakuwa tayari kukukosa kwenye maisha yangu. Ukijaribu kuondoka, nitakurudisha pasipo kujali vikwazo nitakavyokumbana navyo. Nini?
Nini?
Mimi ndo nikuulize wewe, maana nimekukuta unanitizama.
Wewe ndio ulikuwa ukinitazama. Tena ulikuwa kwenye mawazo. Lakini ulikuwa mrembo zaidi ulivyokuwa umezama kifikra.
Najisikia raha ambavyo huishi kunisifia. Natamani isifike siku ukanizoea. Hata mbeleni unipende zaidi unavyonipenda sasa. Nisikia raha unavyoonyesha kunipenda.
Unajua nashangaa kuona unanipenda, wakati mimi kila siku nawaza nifanye kitu gani ili nijione nakupenda zaidi. Alafu baby, ukute kuna mtu anataka eti upate wewe shida. Namuonea huruma sana kwa kuwa nimejipanga kukupa furaha muda wote.
Hujua una maneno matamu sana pia. Sema maneno yako yanashabiana na vitendo vyako. Usoni pako hapaonyeshi uongo. Sura yako imetawaliwa na ukweli mtupu. Sema siku ya harusi yetu ni siku ambayo watu wataona kama kichaa. Mtakavyochangamka. Sitaki vya unyonge kuonekana kama nipo msibani.
Nitafurahi kuona hivyo. Tuombe Mungu tu.
Alafu baby, I wish nimjue bosi wako. Ujue kujitolea kugharamia bajeti nzima ya harusi sio jambo dogo, ukizingatia na heshima ya familia yangu na idadi ya watu ninaotegemea watahudhuria kwenye tukio.
Sawa, nitafanya hivyo.
Mbona kama hujapenda nimfahamu? Umebadilika ujue.
Sio kama sijapenda, lakini kama nilivyokuambia, bosi wangu ni mtu ambaye hapendi kuonekana. Kwa hapa nawaza kama atakubali au itashindikana.
Haya bana, mtu wa vitendo. Baby, tule basi, maana muda umeenda.
Sawa, na ukazani hapo.
Tuende kazini.
Muda wote unawaza kazi. Eh? Kati mimi muda wote nikikaa nakuwaza wewe.
Kweli baby.
Ah. Na share. Taniwa wewe.
Jamani baby.
Mama, usiniambie kama tangu muda ule mpaka sasa bado unaangalia tu television.
Sasa nifanyaje nini mwanangu?
Unaweza ukaumwa kichwa mama.
Acha niangaliage tu, nitaenda kuangalia wapi nitakaporudi nyumbani.
Mama, kwani una mpango wa kuondoka hapa? Lakini mimi nilikuchukua moja kwa moja, hata baada ya kazi kuisha uendelee kuishi hapa. Si unaona hapa nipo mwenyewe na nimeshaanza kukuzoea mamangu. Unadhani ukiondoka mimi nitabaki kwenye hali gani?
Ehe.
Punguza kelele basi, mama amepumzika.
Mama gani tena?
Si yule mama nilikwambia?
Ehe. Niambie nini kimejili? Maana sio kwa kunirusha roho kule.
Besti, tumekwisha.
Kivipi?
Gabi ameshtukia mchongo mzima na amesema atachukua hatua hivi karibuni.
We Melina wewe. Sasa amejuaje?
Wale askari feki ndio waliombombolua. Jamaa alifuatilia akagundua kuwa kituoni hakuna askari wapya walioletwa. Akaunganisha matukio akagundua mchezo mzima.
Mungu wangu. Ha, tumekwisha.
Yaani kama kweli atalivalia njuga hilo swala na kuamua kulifuatilia, yaani nyinyi mtashutumiwa tu. Mtashutumiwa kwa kesi ya kumiliki genge la wahalifu.
Hivyo ndivyo hata yeye alivyosema. Lakini amenipa chaguo la kumtafuta na kwenda kukiri madhambi yangu yote kwake, akimaanisha nimwambie ukweli kwa nini tulipanga mpango ule. Vinginevyo atafungua faili la mashtaka. Hebu niambie, nitafanya nini mimi?
Sasa Melina, kumbuka tuliandaa hii plani kwa ajili ya kumsaidia Paul, si ndio? Sasa kama itakuwa hivyo, huoni kama utamuingiza Paul matatizoni? Hebu niambie umefikiriaje kwani?
Unajua mwanangu, hii dunia inahitaji watu wenye kupiga mahesabu makali sana. Ukiwa mtu wa kurahisisha hesabu, kamwe huwezi kuja kufumbua mafumbo katika maisha, maana wafumbaji wanatumia akili nyingi sana kuyafumba mafumbo.
Ni kweli baba unachokisema, maana hata kwa mfumo uliotumika ni ngumu sana kwa mtu asiyeumiza akili kugundua. Kwanza kuna mtu kati, pili kuna simu ya siri inayotumika kwenye mawasiliano. Hivyo yani hata ukikagua simu ya mke wako au mimi nikikagua simu ya Gerald, hakuna udhibitisho wowote utakaokuta.
Kwanza ni kushukuru wewe kwa kazi kubwa uliyoifanya, maana bila wewe ningetumia muda mrefu sana kujua ukweli. Umejitolea hadi mwili kwa ajili ya kuikamilisha hii kazi. Sijui hata kama ulitumia kinga.
Nilitumia baba, afya yangu ndo mtaji wangu wa kwanza.
Najaribu kuwaza ni aina gani ya zawadi nikupe na sipati jibu. Nadhani nitahitaji muda kidogo ili kuitafakari hilo. Pia ninajua yule kijana hawezi kuwa ndiye aliyemtaka mke wangu, hivyo nitamuonya kwa mdomo. Akikubali itakuwa bahati yake.
Samahani baba kwa swali ninalotaka kukuuliza.
Bila hata samahani. Najua unataka kuuliza kwamba kwani nina mapungufu gani kitandani hata mke wangu ameamua kutoka na yule kijana, si ndio swali lako?
Ndiyo, umejuaje?
Mahesabu tu katika mazungumzo yanaweza kunijuza unachotaka kusema. Hata sijui, labda nimezeeka, huenda nimepunguza idadi ya magoli ambayo yanataka kufungwa.
Kama ndo hivyo, mbona hata kijana mwenyewe hana maajabu yote? Yaani bila juhudi zangu binafsi, sidhani kama ningefika ninakotaka kwenda.
Huenda kwa ajili ya pesa inamlazimu kujituma zaidi. Sasa imebaki kazi ya uthibitisho tu na nitafanya usiku wa leo. Hebu shuka ili niwahi nikakae na mke wangu kabla hajaenda kumpa huyo mpuuzi.
Du, pole sana baba, uwe na muda mwema.
Odi. Ah, habari yako Linda?
Kama unavyoziona kusaidieni.
Ah, usiseme hivyo Linda. Najua nilikukosea
Ulinikosea mimi au kaka?
wewe pamoja na Gabi,
Sasa mimi ulinikosea nini? Ulinitukana kwani mimi?
japokuwa sikukutusi wewe. Kumtusi Gabi ni sawasawa na kukutusi wewe pia.
Umekutana na Kagabi mara ngapi? Na hujachukua hatua ya kumwomba msamaha. Eti leo hii unakuja kwangu kuniomba mimi msamaha. Mimi ndio uliyenitukana?
Hata wewe pia nilikukosea. Siku nilipokukuta na Jeko, kuna maneno mabaya nilikunenea. Sikustahili kuyasema maneno yale.
Mimi yote hayo wala siyajali. Kwa sababu yote uliyosema wewe ni ya kweli.
Mimi nilibakwa. Kwani sikubakwa?
Usiendelee kuyasema maneno hayo, yanazidi kunihukumu ndani ya nafsi yangu. Niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha na nastahili kusamehewa. Linda, kumbuka bado naishi ndani ya nafsi yangu.
Mimi naona unazidi tu kunichelewesha. Nilikuwa napika. Kaka asije akafika hapa akuta sijapika. Mimi naomba ungefanya utaratibu mmoja. Ungemtafuta Kagabi ili umuombe msamaha mbele ya watu wote ambao walikuwepo ile siku. Naona tu unazidi kupandisha hasira.
Linda, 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 Linda.
Sasa Melina, kumbuka tuliandaa hii plani kwa ajili ya kumsaidia Paul, si ndio? Sasa kama itakuwa hivyo, huoni kama utamuingiza Paul matatizoni? Hebu niambie umefikiriaje kwani?
Katika uchunguzi wangu wa kina, nimegundua kuwa mumeo ndio yupo nyuma ya misukosuko yote inayomkumba Gabi.
Pole sana kaka, takuwa nimekuazisha sana. Simu yangu nilitoa mlio, nilikuwa nimejipumzisha. Karibu.
Umenilazimisha sio kidogo. Unalala kweli siku nzima ndugu yangu?
Sijisikii vizuri, na angalau kwa sasa naona nafuu baada ya mapumziko ya muda mrefu.
Uliwaza nini kwenda kumwambia Afande OCS kuwa ushahidi umeibiwa? Huoni kama umekurupuka?
Hapana, hayo ndiyo maamuzi baada ya majadiliano ya muda mrefu kati yangu, mke wangu pamoja na Gabi,
Gabi, ina maana mambo yao umemshirikisha hadi Gabi pasipo mimi kujulishwa? Kwa nini wewe Gabi?
kwa kuwa yeye ndiye alikuwa na usubiri ushahidi wa kumweka huru.
Kwa hiyo ukaamua kumshirikisha Gabi tena hata bila kunishirikisha. Ilitupasa tushauriane kwanza alichokushauri Gabi. Yaani ukaenda moja kwa moja kuripoti kwa afande OCS wakati mtu unayemkaimu afande OCS AD nipo. Haujui kama Gabi amefanya hivyo ili yeye kujiondoa kwenye kesi. Gabi anataka ubaki wewe na ushutumiwe kwa uzembe.
Hata hivyo ndivyo ilivyo.
Ina maana uko tayari kubeba msalaba wake?
Msalaba gani? Kwani Gabi ana makosa gani? Ama anahusika vipi na ile ajali? Ikiwa ukweli ni kwamba simu yake kuwepo pale, mimi ndiye niliyemkabidhi marehemu Afande OCS ili akifika Gabi akabidhiwe. Na hii ni kwa sababu mimi nilikuwa nachukua likizo kutokana na hali yangu. Hata hivyo, wewe haukuwepo kazini kwa kuwa ulikuwa unaumwa. Mimi ningefanya nini?
Sawa Ndele, lakini ulipaswa kujijali kwanza wewe. Baada ya ushahidi kuibiwa, ungeweza kusema kwamba si kweli wewe ulikuwa na simu ya Gabi, na hapo ungekuwa salama.
Maisha ya mateso ya gerezani ya Gabi yangenigharimu maumivu ya moyo miaka yote. Nimeshaomba ruhusa kwa mkuu ili nifanye upelelezi wa kumjua aliyeiba huo ushahidi, na nimepewa hiyo ruhusa. Nikishindwa kuupata ushahidi, basi nitakubaliana na adhabu yoyote itakayonihusu kisheria. Naomba nikapumzike kaka.